Mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha kukukaribisha katika mahafali yetu ya darasa la saba mwaka 2025. Karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Twiga ilianza rasmi mwaka 2022 tarehe 28 mwezi wa tatu ikiwa na walimu 16 na wanafunzi 874. Mpaka sasa kuna wanafunzi 1370, walimu 22, wa kiume ni wanne na wa kike ni 18, chini ya mwalimu mkuu Janet Mlenge hadi sasa. Ndugu mgeni rasmi, shule ya msingi Twiga ina mafanikio mengi ikiwa ni pamoja na ufaulu wa kitaaluma mwaka hadi mwaka. Tumeweza kupandisha ufaulu kwa darasa la saba. Mfano, mwaka jana 2024 wanafunzi wote walifaulu. Ndugu mgeni rasmi, pia tumeweza kuongezewa na mama yetu, rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kupitia miundombinu hii bora, taaluma imeendelea kuboreka. Ndugu mgeni rasmi, pia tumeweza kupata msaada wa meza, viti kutoka kwa Umoja wa Mafundi Magereji wilaya Kinondoni Tegeta, ambavyo vimetusaidia hadi sasa. Pia tulipata msaada wa madawati kutoka kwa Rotary Club of Dar es Salaam. Hivi vyote vimeweza kuturahisishia tendo la ujifunzaji na ufundishaji na taaluma kuendelea kuimarika na kuongeza ufaulu katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio hayo, tunazo changamoto mbalimbali. Mojawapo ni hatuna uzio wa shule. Jambo hili limesababisha utoro na taaluma kushuka. Hivyo tunaomba kuzungushia ukuta katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, pia hatuna vifaa vya TEHAMA, ukizingatia kipindi hiki ni kipindi cha sayansi na teknolojia. Vifaa hivyo ni printer, photocopy, mashine na kompyuta. Tunategemea utatusaidia ili kurahisisha zoezi letu la ufundishaji na ujifunzaji katika shule yetu. Ndugu mgeni rasmi, tunao upungufu wa samani katika shule yetu, meza na viti vya walimu, ukizingatia muda mwingi tunakaa kazini na kufanya majukumu ya kiofisi. Tunaomba msaada wako ili tuondokane na hili tatizo. Ndugu mgeni rasmi, pia kutokana na mazingira yetu tunayo changamoto ya jiko la shule. Ukizingatia wanafunzi sasa hivi wanakula shuleni, ukizingatia mwongozo wa serikali, tunaomba utuwezeshe kutujengea jiko zuri la kisasa ili kuondokana na hili tatizo. Ndugu mgeni rasmi, tunaamini kuwa taasisi yako pamoja na wadau wengine kupitia wewe mtatuwezesha kumaliza changamoto hizi. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa ujio wako shule ya msingi Twiga ambao utakuwa baraka kwa wanafunzi wanaohitimu leo na kuweza kufaulu wote. Mungu akubariki. Karibu tena na tena shule ya msingi Twiga.
Asante.
Nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Rahimu kwa mapenzi yake makubwa kutukutanisha leo katika siku hii adhimu kabisa ya vijana wetu wanaenda kumaliza elimu ya msingi. Vijana wetu hongereni sana. Ndugu zangu, muda si mrefu tumepata hotuba hapa ya kwa maana ya risala, lakini kabla ya kuisema nimesimama kwa niaba ya bodi ya wadhamini, management, wanachama na wanajumuiya ya Magereji Tegeta. Baada ya kupata mwaliko Tuliona ni vizuri tukajumuika. Sisi magereji ni wenzenu, tumekuwa tukifanya mambo makubwa mengi, na hata meza ukiziangalia na viti utakutana na kitu kinaitwa magereji. Magereji hoye! Magereji hoye! Ndugu zangu, watoto wetu wamefanya mambo mazuri, tumeburudika hapa, lakini pia nilichofurahishwa zaidi ni namna ambavyo wamejipanga kitaaluma. Hili ni jambo jema na hatuna budi kuwashukuru sana walimu wetu wakiongozwa na mwalimu wetu mpendwa Mama Mlenge. Hongera sana mwalimu. Na nitangaze maslahi, walimu wote hapa, kina Lauo, kina Maganga, wote wakina Mkaruko ni rafiki zangu. Kwa hiyo naamini mwanafamilia wa shule hii. Ndugu zangu, risala imejitosheleza. Imejitosheleza kwa sababu wenzetu wa kaskazini wakina Mangi wana msemo, wanasema ukikutana na Mangi sema shida zako zote. Inawezekana mimi nikawa Mangi hapa leo, sio mbaya. Yako mambo ambayo kweli ni muhimu muhimu sana kile risala hii yamejitokeza. Moja ya mambo hayo ni uzio wa shule. Uzio wa shule ni eneo mtambuka. Moja ni kulinda nidhamu ya vijana, lakini pili, watu wabaya wasipitepite kwenye maeneo ya shule. Nataka niwahakikishieni hili ni jukumu letu sote. Mimi niliyesimama kwa niaba ya Umoja wa Mafundi Magari wilaya Kinondoni, lakini na nyinyi pia ninafahamu mlishaanza utaratibu wa kuleta matofali. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Kwa hiyo haya matofali tuendelee kuyaleta. Lengo na madhumuni ni kujenga uzio, na shule ikiwa na uzio tutaepuka na mambo mengi kwa watoto wetu. Jambo la pili, nimeongelea habari ya jiko kwa ajili ya chakula. Ni kitu muhimu sana. Nalo hili tutalifanya kwa pamoja kuhakikisha vijana wetu wanakuwa na sehemu ya kutengenezewa chakula kizuri. Mimi ni mtu wa IT pia. IT hoye! Mtu wa sayansi. Nilisomea Cuba miaka hiyo. Ndugu zangu, kuna mahitaji hapa yamesemwa, kuna printer, kuna photocopy machine na vingine. Lakini baada ya kunong'ona na walimu wamesema ni vizuri ukapata photocopy machine, itawarahisishia kwa ajili ya kudurufu mitihani. Na mimi nataka nitamke rasmi, photocopy machine mpya mtapata. Hii ni katika kuboresha taaluma. Yako mengine mengine amesema hapa, kuna jambo MC amelichomekea lakini nilipanga kulisema. Ndugu zangu, lazima tuelezane ukweli. Ukweli ndio kila kitu. Haya makaburi yaliyoko katika eneo hili kwa namna tunavyoyahendo si sawa sawa hata kidogo. Kukaa juu ya kaburi si sawa, lakini pia kuendelea na burudani juu ya makaburi si sawa. Nataka nichukue fursa hii kwa kofia niliyo nayo ya Chama cha Mapinduzi kama mjumbe wa halmashauri kuu kata ya Wazo, jambo hili naondoka nalo mazima, ikibidi nitafika kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Sio kama nielewa. Hapa wamelala watu, lazima tuwaheshimu, lakini shule haikufanya makosa. Nitajaribu kushawishi mamlaka ili haya makaburi yahamishwe ili watoto wetu waendelee kusoma kwa amani. Hilo ni hivyo. Jambo lingine, kwa namna ya watoto wetu wanapofanya masomo, walio wengi huwa wana watundu watundu, ambayo vizuri, mtoto mtundu ni jambo zuri. Kuna madawati yameharibika kama 50 hivi, na haya madawati nachukua jukumu la kusema kwa sababu sisi ni mafundi, tunachomea, tunafanya kila kitu. Haya pia tutayakarabati kwa gharama za Umoja wa Mafundi Magari wilaya ya Kinondoni. Jambo lingine nataka Watangazie pale magereji tunafundisha wanafunzi bure. Pale magereji tunafundisha wanafunzi bure. Unachotakiwa kufanya, kwa mfano, unaenda kwa mzee Mshihiri, atakupa barua ya kukutambulisha. Gharama yako itakuwa shilingi 3,000 tu ya kupiga picha. Ukishakuja kule tutakufundisha bure. Lakini ndugu zangu, lazima niseme pia, mnyonge mnyongeni, mnyonge mnyongeni. Ndugu zangu, tunao madarasa mapya ya mradi wa BOOST, si wote mnayaona? Ndugu zangu, hii ni juhudi kubwa ya serikali ya awamu ya sita chini ya mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Pigeni makofi. Huyu mama amekuwa akijitahidi kuhakikisha tunakwenda vizuri. Kwa hiyo tusimtupe, tumpongeze kwa kila namna. Mnafahamu Oktoba 29 kuna jambo letu, si ndio? Kwa hiyo niwaombeni sana tumtie nguvu, tumtie moyo ili aendelee kutufanyia vizuri. Ukiangalia madarasa ya BOOST hayafanani madarasa mengine, na hapa mwalimu mkuu na wenzako wamesimamia vizuri, thamani ya fedha imeonekana. Kwa hiyo nataka kuwasisitiza tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu, tuendelee kuheshimu viongozi wetu, tutavuka. Baada ya kusema haya, nisiwachoshe kwa sababu muda umeenda. Mengine tutaongea ofisini na walimu, lakini kama nilivyosema, hiyo photocopy machine itakuja mpya, lakini pia madawati yatakarabatiwa, na suala la ujenzi wa uzio na jiko, tunaenda kupata mbunge mpya, tunaenda kupata diwani mpya. Hawa mimi nitabanana nao bampa tu bampa, lazima tuhakikishe shule yetu inakuwa na uzio. Baada ya kusema haya, nichukue fursa hii tena kumshukuru Mwenyezi Mungu Rahimu.
Jambo nililoombwa kuzungumza ni juu ya mwelekeo wa elimu ya watoto wetu katika kata ya Wazo. Kata yetu ya Wazo ni kubwa. Ina shule nyingi. Shule za serikali ziko 9 na shule ambazo zina darasa la 7 mpaka sasa ziko 8. Na kwa ujumla pamoja na shule za serikali na shule za binafsi tuna shule 32 mpaka sasa. Na kwa upande wa taaluma ndani ya kata yetu ya Wazo ni moja ya kata ambayo inafanya vizuri sana katika taaluma kwa manispaa yetu ya Kinondoni. Na kwa jumla wazazi niwaambie tu, kulingana na ukubwa wa kata ya Wazo, ikitokea bahati mbaya kwamba kata ya Wazo imefanya vibaya na manispaa nzima inafanya vibaya, niwaambie tu kwa miaka karibu 5 mfululizo wilaya yetu ya Kinondoni imekuwa ikiwa ya kwanza kwa taifa zima la Tanzania, lakini na mkoa wetu wa Dar es Salaam umekuwa ukishika nafasi ya kwanza kwa karibu miaka 5 mfululizo. Na hii imetokea kwa sababu Kinondoni inafanya vizuri na kata ya Wazo inafanya vizuri. Isingekuwa hivyo, Kinondoni isingeongoza. Kwa hiyo hata matokeo haya sina shaka kata yetu ya Wazo inaenda kufanya vizuri. Nilikuwa naongea na watoto wa pale Mivumoni, baada ya kumaliza mtihani nikawa nauliza, jamani, mtihani umekuweje? Wakawa wananiambia ni mtihani wa kawaida tu mwalimu, ni mtihani wa kawaida tu. Lakini nilikuwa niko nyuma nilipofika hapa, nikawa naongea na baadhi ya watoto wa hapa Twiga. Nilifika wakati ule utambulisho, mwalimu mkuu akiwa anatambulisha watu hapa, na kama amezungumza nialika Twiga sekondari, bado hajafika. Nilikuwa pale nyuma pale, kwa nikawa naongea na watoto kutaka kujua nini walichokifanya juu ya mitihani yao. Wengi niliokutana nao wameniambia, mwalimu, mitihani ilikuwa rahisi kabisa. Kwa hiyo sina shaka kata yetu inaenda kufanya vizuri. Kwa ndugu wazazi, tusiwe na shaka kabisa. Lakini la pekee nisipolisema hii nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa mgeni rasmi. Tulisoma risala hapa na watoto. Ndani ya risala tukawa na maombi.
Ambayo yeye ameyatamkia hapa. Ni bila shaka kwangu kama afisa elimu kata ni jambo ambalo linaenda kutusaidia sana katika taaluma ya watoto wetu, hasa katika shule hii ya Twiga. Kwa ametamka kabisa atatusaidia photocopy mashine mpya, lakini pia ametamka hapa kwamba madawati yale yote yaliyoharibika anaenda kuyakarabati, ambapo atatumia watoto wetu kukaa ili waweze kujifunza vizuri. Binafsi niseme asante sana, na kwa niaba ya mkurugenzi wa manispaa ya Kinondoni, na kwa niaba ya afisa elimu wa manispaa ya Kinondoni, na kwa niaba yangu binafsi nasema asante sana. Labda pia nijitambulishe mimi binafsi nimepewa cheo kikubwa mno cha afisa elimu kata, lakini mimi ni